الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحديث الثاني عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. رواه الترمذي ومالك وأحمد. Hadithi ya 12 katika kitabu Matn al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Anasema imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha kwake lisilomuhusu. Uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake lisilomuhusu. Hadithi ameipokea al-Imamu Tirmidhi na kadhalika ameipokea Imamu Malik katika al-Muwatta, na ameipokea halikadhalika Imam Ahmad katika al-Musnad, na hadithi hii ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala katika al-Mishkat, hadithi nambari 4839. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala anasema hadha alhadithu aslun adhimun min usuli al-adab, hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya adabu. Maneno haya ameyasema kwenye kitabu kinachoitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam, ukurasa wa 105 alipokuwa akiisherehesha hadithi hii ya 12. Kadhalika amesema Imamu Muhammad bin Abi Zaid, Imam al-Malikiyya, katika wakati wake asema jima'u al-adab au jima'u adab al-khairi wa azimmatihi tatafarra'u min arba'ati ahadith. Mkusanyo wa adabu za kheri unagawanyika katika hadithi nne au unazalikana kutokana na hadithi nne. Kwanza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hadithi hii imekusanya mambo ya kheri. Ya kwanza, anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi na aseme kheri au anyamaze. Wa qawluhu lilladhi ikhtasara lahu fil wasiyya la taghdab, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule alikuwa akimfanyia ikhtisari kwenye wasia kwamba usighadhibike. Kadhalika hadithi inayosema almu'minu yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, yani Mtume alipomwambia kwamba mu'min ni yule ambaye anampendelea ndugu yake kila anachokipendelea nafsi yake. Na hadithi hii tuliyosoma sasa hivi, hadithi hizi nne zimekusanya adabu za Uislamu na mambo ya kheri. Anasema katika hadithi hii, katika alama ya ukamilifu wa Uislamu wa mtu na istiqama yake, kuacha ni kuacha kwake lile ambalo halimuhusu katika kauli na vitendo, na sana sana mtu atakiwa apatilize lile ambalo linamhusu, lina umuhimu na yeye, badala ya kujiingiza katika mambo ambayo hayampatii faida. Miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kwa mwanadamu kuyapatiliza sana ni kuhifadhi ulimi na maneno ya kipuuzi.
Mtu atakiwa achunge ulimi wake, asizungumze mambo ya fudhuli wala mambo ya laghu na mambo yasiyo na faida, kwa sababu mtu kile anachokisema kinarekodiwa na atakwenda kuulizwa nacho siku ya Kiyama. Unapozungumza chochote kile, jambo lolote lile, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno lolote lile isipokuwa mbele yake kuna raqibun atid. Kwa hiyo kila kitu kitaandikwa, mpaka sahaba Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, ya nabii Allahi wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, e nabii wa Allah, hivi sisi tutaadhibiwa kwa yale tunayoyazungumza? Faqal thaklatka ummuk wa hal yakubbu nnasa fi nnari ala wujuhihim au wa hal yakubbu nnasa fi nnari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hivi unadhani kuna mambo yatakayowafidikiza watu katika moto juu ya nyuso zao zaidi ya chumo la ndimi zao? Kuonyesha kwamba chumo za ndimi ni katika mambo ambayo yatawaangamiza watu. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Riyadh as-Salihin, wa'lam annahu yanbaghi likulli mukallafin an yahfadha lisanahu an jami'i al-kalami illa kalaman fihi al-maslaha, ومتى استوى الكلام وتركه في المصلحة فالسنة الإمساك عنه، لأنه قد ينجر الكلام المباح إلى حرام ومكروه، وذلك كثير في العادة، والسلامة لا يعد لها شيء. Maneno adhim ya Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Riyadhus Salihin, anasema fahamu ya kwamba inatakiwa kwa kila mukallaf kuhifadhi ulimi wake na maneno yote isipokuwa maneno ambayo ndani yake yana maslaha. Fahamu kwamba inatakiwa kwa mukallaf kuhifadhi ulimi wake, kuacha maneno yote isipokuwa maneno ambayo ndani yake yana maslaha, na inapolingana maneno yanapolingana yale yenye maslaha kuyasema na kuyaacha katika maslahi yake, basi iliyo sunna ni kujizuia kutokuyasema maneno hayo, kwa sababu maneno yanaweza kumvuta mtu kutoka kwenye mubah mpaka kufika katika maneno ya haram au maneno ya makuruhu, na hayo ni mengi katika maneno ya kiada, na salama haiwezi ikahesabiwa au ikalingana na kitu chochote. Maneno ndiyo ambayo yanafanya watu wakapigana, nchi zikakosa amani, kwa sababu maneno na ushawishi wake. Watu wakavunjiana heshima kwa sababu ya maneno. Kwa hiyo maneno ni kitu cha hatari sana, na maneno ndiyo ambayo yanaweza kumfanya mtu akaingia kwenye kufuru. Kwa hiyo maneno ni kitu cha kuangalia sana, na wala mtu asije akajihesabu kwamba yeye ni fundi au ni mwerevu kwa kuwa asema analolitaka. Unatakiwa uangalie, uwe makini katika usemaji, kitu gani cha kusema na kitu gani usikiseme. Na huo ndio mwelekezo wa Allah tabaraka wa taala, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina, waambie waja wangu waseme yaliyo mazuri, kwa sababu sheitani anachochea baina yao. Shetani kwa mwanadamu ni adui aliye wazi. Kwa hiyo Masala ya maneno mtu atakikana aangalie, si kuropoka. Usizungumze ila kwa bayina, ila kwa ushahidi. Usizungumze ila haki, usizungumze ila kitu ambacho unayakini nacho kwamba ni salama. Hivi ndivyo inavyotakiwa, yawe ni maneno ya mubaha au ghairu mubaha, unatakiwa ufanye uchunguzi juu unachokisema, kwa maana kwamba ufikirie kabla ya kutamka. Kwa hiyo hadithi inafahamisha, inatufundisha kuacha kile ambacho hakimuhusu mtu. Sijui watu wanaelewaje, lakini mtu mwingine anaweza akaelewa kwamba kuamrisha mema na kukataza maovu ni kuingilia mambo yasiyokuhusu. Kama kuna mtu ana dhana hiyo, basi atakuwa ni dhana ya kimakosa. Kuna dhabit au dhawabit, kuna kanuni za kuacha yasiyokuhusu. Lazima kuna dhabit, na sio kutumia hawa ya nafsi katika jambo hili, kwa sababu watu wengi wanafahamu potofu katika masala haya, wakaacha mambo mengi ya wajibu, bali mengine ni mustahaba, kwa kudhani kwamba hayawahusu, kwamba lanihusu nini jambo hili mimi, hili ni jambo la fulani, mimi lanihusu nini mimi. Hii ni kinyume na utaratibu wa kisheria. Jambo lisilokuhusu wewe ni lile linalomhusu mtu katika nafsi yake, ambalo si munkar. Mazungumzo ya faragha mtu na mtu fulani, wewe hayakuhusu mazungumzo hayo. Mazungumzo ya faragha mtu na mke wake, wewe hayakuhusu mazungumzo kama kwamba ehe, walikuwa unasema nini pale, hii ilikuwaje, ukataka kujua habari za watu za ndani. Haya hayakuhusu wewe. Na kuzungumza vitu ambavyo havikuhusu wewe katika maisha yako, ni mambo ya maisha ya watu wengine. Salama kwako wewe ni kuviacha vitu hivi. Lakini mambo ya munkarati, mathalan mtu afanya jambo la munkar au amezungumza batil, sio kasema kazungumza batil yeye, wewe haikuhusu. La, maadamu ni batil ya kuhusu, na kuinyamazia batili hiyo ni moja katika madhambi. Na kunyamazia munkar, as-sakitu anil munkar shaytanun akhras. Abu Ali ad-Daqqaq anasema maneno haya, mmoja katika salaf, anayenyamazia haki, anayenyamazia as-sakitu anil haqi anil batil, anayenyamazia batil ni shetani bubu. Huyo ni shetani alafu bubu. Jamaa baina sawataini, amekusanya mambo mawili mabaya, kwanza bubu, kwanza shetani, pili bubu, kwa kuwa hakatazi jambo baya wala hamrishi jambo jema. Na sheria ya Kiislamu imesimama katika al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, kuamrisha mema na kuyakataza maovu kwa daraja. Kuna mambo, kila jambo lina daraja yake na nyakati zake na taratibu zake. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kuacha yale ambayo hayatuhusu, kwa maana kwamba yale yanayotuhusu sisi tuyafanye na ni yetu tunatakiwa tuyafanye. Moja katika hayo ni amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar wa ta'limu nnasi alkhair, na kuwafunza watu kheri na kuongoza katika njia sawa sawa. Ama yale mambo ya ndani yanayohusu watu, wewe hayakuhusu, tuache mambo yao. Kadhalika hadithi hii inatuhimiza albudi an safasifi al-umur walishtighali bimaali al-umur, ni watu kujiepusha na kujiweka mbali na mambo duni na fudhuli katika maneno na kujishughulisha na mambo yenye faida, kama vile ambavyo ndani yake kuna kuhimiza watu kuzipinda nafsi na kuzitakasa na mambo duni kwa kujiweka mbali na kila radhila, yani kila jambo dhalili. Kadhalika mtu asije akafahamu kwamba kuingia baina ya watu wenye kugombana ukafanya sulhu baina yao kwamba eti hiyo ni hayo hayakuhusu. Usije ukafahamu namna hiyo. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fa ulaika Faulaika, Sura An-Nisa jamani, aya 114. Hamjui? Asema Allah tabaraka wa taala, waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi faulaika fasawfa nutihim ajran adhima, fasawfa nutihim ajran adhima. Allah anasema na wale hapana kheri kwa watu katika mambo mengi ya watu, la khaira fi kathirin mina, asema Allah, Allahu almusta'an, asema la khaira fi kathirin min najwahum, hapana kheri katika mingi ya minong'ono yao, yani zile siri zao. Vikao vingi vile wanavyovikaa vya siri, wakawa kwa chemba wanazungumza, vikao vile havina kheri, vingi katika hivyo. Hakuna kheri katika vikao vingi vya siri vinavyokaa watu wamekaa pembeni wamevutana. Vikao vingi vya sampuli hivyo havina kheri, isipokuwa watu wenye kuamrisha, illa man amara bima'rufin, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas, isipokuwa yule atakayeamrisha sadaqa au atakayeamrisha wema au atakayeamrisha au atakayefanya islahi baina ya watu, akasuluhisha baina ya watu. Kalima tayyiba ni sadaqa, maarufi ni ilmu na mingineyo katika mambo mazuri, na kushajiisha juu ya taa na kufanya sulhu baina ya watu. Na atakayefanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nutihi ajran adhima, basi huyo tutampa ujira mkubwa. Kwa hiyo kuingia katika kusuluhisha mambo ya watu, fahamu kwamba sulhu khair, sulhu ni khairi, na si kwamba umejiingiza katika mambo yasiyokuhusu. Kwa hiyo atadakhulu fima la yani yuaddi ila shiqaqi baina an-nasi wal khisam, kwa sababu kuingia katika mambo yasiyokuhusu wewe itapelekea kwenye ugomvi, utaleta ugomvi baina ya watu, kwa sababu umejiingiza katika jambo lisilokuhusu. Kutaka kujua fulani imekuwaje, kwake kuko vipi, waishi vipi pale nyumbani, inakuwaje, yani wewe wataka kujua habari za watu za ndani. Hili si la sawa sawa, Muislamu anatakiwa ajiepushe nalo. Hadithi ya 13, alhadithu athalithu ashar, hadithi ya 13, an Abi Hamza Anas bin Malik radhiyallahu anhu khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Hamza Anas bin Malik radhiyallahu anhu ambaye ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala, amesema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hata kuwa mu'min kamil. Almurad bin nafi kamalu liman, kama anavyosema Alhafidh ibn Hajar katika Fathu lbari rahimahullahu taala, la yu'minu ay aliman alkamil, hataamini imani iliyokamilika, ahadukum, mmoja wenu, hatta yuhibba liakhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu linafsihi, kile anachokipendelea nafsi yake. Lile unalolipendelea kwenye nafsi yako ulipate, basi mpendelee ndugu yako naye apate katika kheri. Na kile ambacho wapenda katika nafsi yako usikipate katika shari, penda kwa ndugu yako naye kisimpate kitu kama hicho katika shari. Isiwe wewe ni mtu wa kuwatakia watu mambo mabaya, mazuri wajitakia nafsi yako, huwapendelei watu mambo mazuri. Huu ni udhaifu wa kiimani, ni udhaifu katika nafsi, ni udhaifu mbaya. Imamu Nawawi rahimahullahu taala katika kitabu chake Al-Minhaj ambaye ni sharhi ya Muslim bin Hajjaj anasema, qala al-ulamau rahimahumullah, wamesema maulama rahimahumullah, maanahu la yu'minu al-iman at-tam, maana yake ni kwamba mtu hataamini imani iliyokamilika, Wa illa fa aslu al-imani yahsulu liman lam yakun bi hadhihi sifa, lakini asili ya imani inapatikana kwa yule asiyekuwa na sifa hii. Na al-Imamu Ibn Salah ash-Shahrazuri rahimahullahu ta'ala anasema maanahu la yakmulu imanu ahadin, maana yake ni kwamba haitakamilika imani ya mtu hata yuhibba li akhihi fil islam, mpaka ampendelee ndugu yake katika Uislamu, mithla ma yuhibbu li nafsihi, mfano wa kile anachokipendelea nafsi yake. Kadhalika ameyasema al-Imam Ibn Rajab katika Jami al-Ulum wal-Hikam anna al-murada binafi al-imani nafi bulughi haqiqatihi wa nihayatihi, makusudio ya kukanusha imani kwamba hataamini, makusudio yake ni kukanusha kufikia ule ukomo wake na ukamilifu wake, kwamba mtu hatafikia imani ya kweli kama ikiwa bado hampendelei Muislamu mwenzake kheri kama vile anavyoipendelea nafsi yake. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ajilazimisha na jambo hili, lakini watu wengi wanaishi katika mazingira ya kutokutakiana kheri. Akisikia mwenzake kapata kheri hii, kapandishwa cheo, roho inamuuma, atakapande yeye cheo ili amcheke mwingine. Na hizi ni katika alama za uhasidi, jambo ambalo tunalizungumza mara kwa mara. Katika maradhi mabaya kabisa wanayopewa watu katika nafsi zao ni maradhi ya uhasidi. Dawa yake ni ngumu sana, inataka mujahada wa hali ya juu mtu kujiepusha na tabia kama hiyo. Na mara nyingi wanasema Waarabu, alhasidu la yasud, alhasid la yasud. Siku zote ya hasidi hawezi kufanikiwa akawa bwana, yeye atakuwa ni mtumwa tu, mtwana maisha yake, hawezi kufanikiwa kwa sababu ya uhasidi alionao. Hata kama atajiona kwenye maendeleo, lakini hawezi kufanikiwa kwa sababu ya roho yake mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumnyima mtu kitu kwa sababu ya nia yake na roho yake mbaya, ikawa yeye hafanikiwi, maisha yake yote ni vurugu mechi, akakosa kheri mbali mbali, kama wale ashabul janna waliposema inna la mahrumun, hakika sisi tumezuiliwa kwa sababu ya nia zetu mbaya. Walizuiliwa kwa sababu ya nia zao mbaya. Kwa hiyo mtu anaweza kuzuiliwa kheri akawa ni mahrum kwa sababu ya roho mbaya ya nafsi yake kuwa ni chafu. Sasa Muislamu wa kweli kweli anatakiwa ampendelee Muislamu mwenzake kheri, hata kama huna cha kumpa, nafsi yako tu iwe yampendelea kheri. Ukisikia ndugu yako amepata kheri fulani fulani, wafurahi, alhamdulillah amepata jambo fulani, fulani amefanikiwa, mashaallah, ana kazi, mashaallah, wafurahi kwenye nafsi yako. Siku hizi na biashara zake zinakwenda vizuri, mashaallah, Allah mbariki, wamwombea dua. Sio sikia bwana mambo siku hizi yameharibika, ameharibika, mimi nilijua tu, ukawa wafurahi kwenye nafsi yako. Ukisikia mambo yameharibika wafurahi, ukisikia mambo yamekuwa mazuri wachukia. Maana watu wengine bwana wajinufaisha wenyewe tu, yani ikawa sasa ile uhasidi wa kukaa mbele mbele hutakiwi. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu kheri kile unachopendelea nafsi yako, kama vile unavyopenda wewe upate, basi penda mwenzako apate. Penda tu, usimpe shilingi. Hujaambiwa mpe, waambiwa pendelea tu na yeye apate kheri. Mbona kupenda tu wewe ili jambo la kuumiza? Kwa hiyo hii ni alama ya kwamba imani iko chini kabisa huko, minus kabisa huko, pengine sifuri huko toa, utabaki nini sasa? Hamna kitu. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujikalifishe, kama tabia yako iko tofauti, unatakiwa ujikalifishe sasa, uwe wapendelea kheri hata kwa kujichekesha chekesha hivyo ujifanyishe mpaka uzoee. Maana maradhi hayo ni maradhi mabaya. Katika darasa ya mwezi wa Ramadhani uliopita, au kama si huu kabla ya hapo, nilitoa habari moja wanaizungumza ya mtu hasid, mtu asiwapendelea watu kheri. Wanasema wenyewe ni visa vya taraif tunazitaja, lakini visa visivyothibiti hakuna katika Qur'ani wala katika Sunna. Wanasema watu wawili waliitwa na mfalme. Mfalme awaita awaambia, mimi nataka niwasaidie nyinyi, lakini bwana wewe kile utakachokisema Kile utakachokisema wewe mimi nitakupa, sema utakacho. Ukitaka nyumba mimi nitakupa, ukitaka gari nitakupa, ukitaka cheo nitakupa, lakini nitakachokupa wewe nitampa huyu mara mbili. Mtihani eh? Kwa mahasidi ni mtihani mzito. Hivyo kile nitakachokupa wewe, sema utakacho, mimi nitakupa kile kilichokuwa katika uwezo wangu mimi. Ukitaka manyumba, nyumba kama ghorofa nitakupa. Ukitaka gari ya sampuli gani nitakupa. Ukitaka hiki nitakupa. Lakini unachokitaka wewe nikikupa wewe nitampa mwenzako mara mbili. Huyu bwana huyu mimi nitampa mara mbili. Kama wewe unataka gari Range Rover new model nitakupa, lakini mwenzako atapata hizi mbili. Uombi sio? Basi sitaki kitu. Basi yule bwana kwa uhasidi wake akatulia, akasema mimi nitoboe jicho, mimi naomba nitoboe jicho. Kwa maana akitobolewa moja mwenzake akitobolewa mawili. Roho mbaya, kuna watu na roho mbaya duniani. Maana naona mwenzake atafaidi bwana. Kwa hiyo sasa bwana, afadhali mimi nitoboe jicho, nitakuwa na jicho moja sina, lakini naona jicho jingine, huyu atakosa yote mawili. Haya jamani, hii si balaa hii. Watu wa sampuli duniani wapo kweli. Ukifika mtu anambia sasa, jamani, mimi nikipata milioni 5 huyu atapata 10, sasa atakwenda kunicheka huyu. Huyu afadhali aombe kitu kibaya kabisa, kama ni kukatwa kidole, kutobolewa jicho, ili mradi kwamba na mwenzake naye amepata nakama zaidi mara mbili. Au atasema mimi nitaka unifunge jela ili mwenzake afungwe mara mbili yake. Asidi alhasidi la yasur. Kwa hiyo swala la watu kupendelea na kheri ni jambo kubwa, na pale unapompendelea mwenzako kheri, Allah anakubariki. Sio kwa maana kwamba wewe wakosa, ile nafsi yako tu ikiwa vizuri, Allah naye akupa baraka. Hata kama hutopata kama kile, lakini utapata vingine vizuri zaidi kuliko hivyo, na Allah atakubariki katika maisha yako. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad. Lakini kabla ya hapo kuna faida kama mbili tatu hivi. Moja katika faida hizo, hadithi inafahamisha kwamba si vizuri yani mtu kuwa na anania. Waarabu wanasema al-anania, ule umimi, ubinafsi. Hadithi inakataa ubinafsi, uchoyo. Fihi dhammu al-anania, ndani ya hadithi hii kuna kukatazwa na kusemwa vibaya ule ubinafsi. Walhasad, na hadithi inakataza uhasidi. Walkarahia, na inakataza chuki. Walhikdi, na mifundo. Lianna man kanat hadhihi sifatuhu au man kanat hadhihi sifatu, yule ambaye mwenye ana sifa hizi, sifa za umimi, ubinafsi, sifa za uhasidi, chuki. Manake mtu akiwa na chuki, chuki inakwenda mpaka inakuwa hasadi. Sasa kwa sababu ya chuki tu, anaweza akawa mtu amchukie mtu fulani, kenda mpaka amfanye uhasidi. Ndivyo maradhi yanapokuja hivyo, inatambaa kama saratani. Sasa mtu mwenye sifa kama hizi, la yuhibbu li ghairihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair, abadan, hataweza kumpendelea mtu mwingine kama anavyoipendelea nafsi yake katika khair. Akisikia mtu fulani kafanikiwa, da, kafanikiwa, anaumia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya chuki. Na watu wengi wameingia katika maradhi, maana kuna wengine ile maradhi ya uhasidi kama ya kuzaliwa. Sasa wengine wanaingia kwa baadhi ya milango, wanaingia hasa kupitia mlango wa chuki, bughdha. Hivi vitu vinapeleka katika uhasidi moja kwa moja, kwa sababu amchukia mtu fulani, mligombana siku moja, ikawa wewe unachukia, zungumza, sio kweli bwana, yule bwana hivi yule, yani chuki ile inakutoa kwenye uadilifu mpaka wamfanyie uhasidi. Sasa mtu Muislamu hatakiwi, usiweke vitu katika nafsi yako, jaribu kuvifuta. Vikiingia vitu vibaya vibaya, kuchuki fulani, futa katika nafsi yako, usikiweke kitu hicho. Sikona yule siku ile aliniambia hivi yule. Sasa ukiweka kile kitu kinakuwa ni maradhi mabaya, utakuja kumfanyia uhasidi mu'min, utakuja kumfanyia uhasidi mtu mu'min.
Utadhurika, itakudhuru katika nafsi yako. Kwa hiyo ule mtindo wa kuhifadhi na kumeza chuki kama makohozi, itakuja kukudhuru. Sasa wewe wayamezea tu ndani kwa ndani huko, wamezea tu, siku itakuja kutokea wamchukia mtu bila sababu. Mimi na yule bwana hatuivi bwana, mimi na bali bali kabisa nini? Basi tu, hakuna basi tu, hakuna basi tu. Tukawa tuondoe hikma katika nafsi zao. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu mwenye tabia hizi, mwenye tabia ya ubinafsi, mtu mwenye tabia ya uhasidi, chuki na mifundo katika nafsi yake, hawezi kumpendelea muislamu mwenzake kheri. Tayib, unaweza kuwa unawapendelea watu fulani kheri, lakini fulani humpendelei kheri bado, maadamu huyo ni mu'min muslim, pia mpendelee kheri. Na mtu mchukie kwa kadri ya vile alivyo katika maasi, usivuke mipaka. Tayib, hadithi vile vile inatuhimiza watu kuweka upendo baina yao katika jamii na kupendana kwa ajili ya Uislamu na kushikamana kama kiwiliwili kimoja, badala ya kueneza chuki baina ya watu na bughdha, fulani amchukie fulani na fulani amchukie fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minin fi tarahumihim wa tawaddihim, au mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim kaljasadi alwahid. Mfano wa Uislamu namna walivyo katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao ni kama kiwiliwili hiki kimoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasad bilhumma wassahar, bilhumma wassahar. Kikiugua kiungo kimoja tu, mwili mzima utaitana kwa homa na kukesha. Kidole kimoja tu kiingie mwiba, kifunge usaha katika kiwiliwili, basi kila mahali patauma na usingizi hautakuja. Pengine ukapata homa wewe kwa sababu ya mwiba uliingia kwenye kidole. Sasa mu'min naye ndio hivyo hivyo, mu'min na mu'mini mwenzake, muislamu na muislamu mwenzake ni kama kiwiliwili kimoja. Shida itakayomsibu yule ndio anaihisi kwenye nafsi yake kwamba na mimi nimepata, ni langu jambo hili. Hivi ndivyo Waislamu wanavyotakiwa waishi. Hisia tu kwanza ziwepo hivyo. Jambo jingine ambalo linafundishwa na hadithi hii, hadithi inaonyesha kwamba imani ni kitu kinachozidi na kupungua mpaka inafika kwenye ukamilifu, na nyingine inateremka mpaka inafika kwamba la shay. Yazidu bitaa, imani inazidi kwa taa, wa fi'l khairat, na kufanya mambo ya kheri, wa yankusu bil ma'siyah, na imani inapungua kwa maasiya. Wallahu ta'ala a'lam. Inshallah kesho tutaendelea na hadithi ya 14, ikiwezekana na ya 15. Wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.